Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma katika kila, hata lile ambalo kwamba mimi na wewe tunalitizama kuwa ni ovu, ni jambo ambalo kwamba ni la batil. Naam, ni la batil kwa mtizamo wetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni haki. Leo ukiulizwa kuchorwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukosewa heshima ni haki ama ni batil, utasema nini? Batil, sio? Lakini kwa mtizamo wa Mwenyezi Mungu ni haki. Kwa mtizamo wa Mwenyezi Mungu ni haki. Tupige mfano, rudi katika Al-Qur'an Al-Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa Makka, mji wao, ni haki ama ni batil? Makureshi kumtoa Mtume Makka ni haki ama ni batil? Sote tutaona ni batil, lakini Mwenyezi Mungu anasema nini katika Al-Qur'an Al-Karim? Kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq, kama alivyokutoa Mola wako katika nyumba yako kwa haki. Ilikuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ndo sababu ya kupanuka daula ya Kiislamu. Kwa hivyo hili pia kwa Mwenyezi Mungu ni haki, kwa sababu lau angetaka wasingefanya. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Mwenyezi Mungu asema walau shaa rabbuka ma fa'alu, Mola wako angetaka wasingelifanya. Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa ashindwa kufanya ule mkono uparalyze wenye kuchora? Kwani Mwenyezi Mungu alikuwa kuna kitu chenye kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Alikuwa anaweza kummaliza haswa akamtoa roho kabla ya kuchora. Alikuwa anaweza kufanya lolote na lisitokee. Walau shaa rabbuka ma fa'alu, lau Mwenyezi Mungu angetaka lisingefanyika, wasingelifanya. Ina maana Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu ana hikma ndani yake, ni kuwa watamchora. Wakishamchora watu watajiuliza, wale wasiomjua Mtume, kwa sababu mimi na wewe kama Waislamu tumekuwa na taksiri, tumekuwa na mapungufu katika kufikisha, tumekuwa na mapungufu katika kuwajuza wasiokuwa Waislamu nani Rasulullah, ni zipi akhlaqi zake, ni zipi sunan zake. Tumekuwa na mapungufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona mapungufu kwetu sisi, amechukua njia nyingine. Mwache akosewe heshima, ama anawachwa anakosewa heshima, lakini wanarudi watu baadaye wanajiuliza, nani huyu haswa? Mbona watu wanashughulika naye sana mpaka kufika kiwango hichi? Ni mtu sampuli gani kwani? Wanasoma sera Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapata hakika ni kinyume na yale yaliyochorwa, alafu moja kwa moja wanaingia katika Uislamu. Fa idha arada Allahu nashra fadilatin lisana hasud. Kwa hivyo watachora, lakini watakavyovichora vote ni uchafu wa vyao vichafu katika nyoyo zao. Walimwona wapi Rasulullah mpaka wamchore? Ili uchore kitu ni uwe una picha yake, una tasawuri yake. Wapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mpaka wamchore? Hawajamuona. Kwa hivyo wanachokichora ni auham, ni fikra mbovu ambazo kwamba zipo katika vichwa vyao, zipo katika nyoyo zao. Ama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ashraful khalq, ndio kiumbe kibora sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.